Sana Mama Kenya pamoja na idara yetu ya mama ya kitaifa, wazee ambao wanalinda mji huu ambao ni maaskofu pamoja na wachungaji wetu na viongozi wa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu asemi amen, mwambie tunakushukuru. Asante kwa makaribisho. Sisi tumekuwa watu wa kule nyumbani. Ruth ama Ruth chapter number 3, the book of number 3. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, Ruth ni baada ya Waamuzi, kutoka kwa Waamuzi unaenda kwa Ruth, chapter number 3 from verse number 1. Biblia inasema kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema. Basi na huyu Boazi, je, siye wa mbali yetu ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga. Walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa, nayo itakuwa wakati atakapolala, utapaangalia mahali alalapo, nawe uingie, uifunue miguu yake, ujilaze hapo, na yeye atakuambia utakalofanya. Akamwambia, hayo yote unenayo mimi nitayafanya. Na Mungu abariki andiko. The blessings. Wengi mtakubaliana na maandiko haya ambayo tumesoma. Karibu sana mheshimiwa. Utakubaliana na maandiko haya ambayo maeneo. Maana Naomi inamaanisha bitterness. Akasema ule uchungu sasa uko nyuma yangu, nataka sasa nikajirudishie jina langu. Naomi pamoja na Ruth walirudi Bethlehem na wakapata ya kwamba tulikuwa na relative, tulikuwa na njaa nyingi, lakini nataka niwaambia kwamba imefika wakati ambapo PAG, we need to position ourselves for the blessings of the Lord. Tell your neighbor, position yourself. Tena nitarudi katika nyumba ya mkate ambapo ni Bethlehemu. Akasema, ninajua kupitia kwa machungu ambayo nimeyapitia, nikirudi katika nyumba ya mkate, if I can position myself, I'm going to tap into the blessings of the Lord. Nimekuja kuambia tunaweza pitia machungu, tunaweza pitia vita, tunaweza pitia, hatutaishi katika machungu, hatutaishi katika shida, tutasimama katika nafasi, tuzipokee baraka za Jehova. Hallelujah. Another level. The time has come. We need to position ourselves. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mkate. Wengi tumetoka tumeenda nje, wengi tumerudia dhambi, lakini Mungu anasema position yourself for the blessings. Unakwambia mtu position yourself and you will see the blessings of the Lord. Hallelujah. I like the way Ruth positioned herself. Orpa akasema, Niko tayari kurudi kwetu. The church will heal. The church will heal. The church will heal. Watu ambao wanataka wamshikilie Jehova. Anamwambia ya kwamba Moab atapata amani, Moab kuna usalama, Moab atapata kitu cha kukula. Lakini alipofika kule hatukukuwa na chochote, ila kulikuwa na uchungu. Nimekuja kutangazia mtu wa Mungu, when you remain in Bethlehem, God will stand with you. God will fight for you. God will bless you and even provide for you. Lakini tunawafunga tu majeraha. Hata haustahili kuwa kiongozi, lakini tunakushikilia tu. Tukulee tu, tukulee. Position yourself for the blessings of the Lord. When you position yourself, watu watakudharau, lakini Mungu atakuheshimu. Haleluya, haleluya. Watu ambao wamesimama na Mungu, Mungu anasimama nao. Watoto wa Mungu sema yes. Haleluya. Position yourself. Kitu ambacho mimi hupenda sana ni wakati watu wanapokudharau. Hiyo ndio mbolea, hiyo ndio mbolea. Ruthu alimheshimu Naomi, lakini kwa sababu wewe ndio unajua, kuna mwenye anajua ambaye ni Yesu Kristo. Ukisimama pamoja naye, wanadamu wakiona wewe ni